Ajili ya kupunguza hiyo kodi. Ila sasa sio swala lililoko kisheria kubageni, kwa sababu imeshawekwa na viwango vimewekwa. Swala la kubageni, wote wawili, afisa na wewe mlipa kodi, wote mko kwenye makosa. Kwa hiyo kisheria mnatakiwa wote mshughulikiwe. Kama mmebageni, hiyo kodi ya serikali iliyowekwa pale, fine imeshawekewa maelekezo. Tukibageni wote tuko kwenye makosa. Yaani si mimi afisa tu, hata wewe mlipa kodi uko ndani ya makosa. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba afisa tu ndo anabeba hilo jukumu, na wewe pia uko kwenye hilo jukumu pia. Kwa hiyo kama ni adhabu, wote inabidi muibebe, unless wewe umetoka ukaenda kushtaki kwamba mimi nashurutishwa kutoa rushwa, hapo wewe uko safe. Lakini kama mkibainika wote wawili mtakuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo tukwepe hivyo vitendo.
Naitwa Geoffrey Komoro, ni afisa anayehusika na elimu na mawasiliano kwa mlipa kodi kwa mkoa wetu wa Mara. Leo tulikuwa na semina kwa wafanyabiashara wa wilaya ya hapa Serengeti, na kubwa ilikuwa ni kuwapa elimu wa uhiari wa kulipa kodi, ambapo kodi mbalimbali tumeweza kufundisha. Tumefundisha kodi ya mapato, tumefundisha kodi ya ongezeko la thamani, vile vile tukawakumbusha ulipaji wa kodi wa hiari, kulipa kodi kwa wakati, na kipindi hiki ambacho tunaelekea mwisho wa makadirio, tumewasisitiza wafanyabiashara waje wafike wakadiriwe na kuweza kulipa kodi kwa wakati.
Mimi naitwa Johannes Bunyige Boke, ni katibu wa wafanyabiashara TCCIA Serengeti. Na tumehudhuria semina hii kwa jinsi ambavyo imeandaliwa na TRA, ni jambo jema sana. Wale tuliofika, ukweli tumefurahi, tumepata mafunzo ya kutosha. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba sasa kutakuwa na maneno. Kama ni maswali yamejibiwa, kama ni hoja binafsi zimejibiwa. Kwa hiyo tumefurahi sana kwa ajili ya kupata mafunzo haya. TRA iendelee kuwa na ushirikiano huo ambao kwa kweli umefurahisha sana wafanyabiashara waliohudhuria. Na wale ambao pia wamekosa kutokuhudhuria ndio shida sasa, manunguniko yanazidi kuwa nje. Lakini kwa wale ambao tumeitikia na kufika, tumefurahi sana. Tuendelee kuwa na mshikamano na TRA hivyo, basi kazi itasonga mbele.
Kwa jina naitwa Bitarini Marwa. Mimi ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wilaya ya TCCIA. Mimi napenda kushukuru TRA mkoa wa Mara, huwa wanatupatia semina kila mwaka, na tunapowahitaji kwamba waje kutuelimisha elimu hii ya kutoa kodi inayohusiana na kodi, huwaga wanafika na wanakuja wanatufundisha, tunakuwa tunaelewa. Labda wito wangu ungeweza kuwa kitu kimoja kwamba wafanyabiashara wao wajitokeze, wao wanakuwa wengi, tusiende wafanyabiashara wachache, kwa sababu haya maneno yanatusaidia katika utaratibu wa kodi na kuweza kutufungua vichwa tuelewe kodi maana yake ni nini na inahitaji ifanye nini na ni kwa nini tunaitoa. Hili neno linaweza likawa zuri kuliko pale wafanyabiashara wanapokuja wachache, wengine wanakaa wanabaki kuwa na maswali, wanauliza wafanyabiashara, wengine hawajui kueleza maelezo sahihi. Kwa hiyo maelezo sahihi ni pale wanapokuja katika seminari.
Makulata Severini Mniko ni mjasiriamali. Tunawashukuru sana TRA kuleta semina hii. Kwanza imetufungua mawazo, pia tumepata kwenye semina tumeelezwa maelezo mazuri kuhusu sasa hivi kodi mpya iliyotoka. Sasa hivi wametoa kodi, wameondoa, kuna kodi zilizoondolewa, kuna vitu vilivyotolewa kwenye TRA wamepewa halmashauri, serikali imepeleka halmashauri, kodi zilizokwenda halmashauri kama za majengo tulikuwa hatujui. Alafu pia tunachowaomba wafanyabiashara wengine wanapokuwa imeitwa semina kama hizi wahudhurie kwa wingi, kwa sababu wanakuwa wanalalamika nje, wanakata makato, wanafanya nini, lakini wangekuja wanakuja kuhudhuria kwenye semina hizo wanakuwa wanapata mambo mazuri kama tuliyopata wenzetu. Na tunaomba mafunzo kipindi kingine waendelee kuleta mafunzo kama haya ili yatusaidie tulipe kodi kwa hiari bila kulazimishwa na mtu.
Majina naitwa Flaviana Salapioni, ni mfanyabiashara hapa wilayani Serengeti. Nilikuwa kwenye kikao Ambacho maafisa wa TRA walikuwa wanatupa elimu juu ya mlipa kodi. Lakini ninashukuru kwa sababu nilikuwa na changamoto, nilishuka kiuchumi na nikawa nimepitia changamoto ngumu, lakini namshukuru Mungu, nimeeleza shida yangu na umeweza kunisaidia kuitatua. Shida yangu ya muda mrefu imeweza kupata mwafaka. Wafanyabiashara ambao mkiitwa kwenye vikao kama hivi vya kuweza kuwaelekeza jinsi ya kulipa kodi, vikao kama hivi vya kuweza kuongea vinatusaidia kwa sababu tunatoa changamoto zetu tulizo nazo ambazo hatujui, ambazo tulizo nazo zinashindwa kupata mwafaka, uwezekano hupo. Kwa hiyo kwa wale ambao wakufika, kwa kweli ni hasara.